Mdogo anakuwa ana imani kubwa sana kwa baba yake, akiamini kwamba hapa duniani hakuna mwenye nguvu zaidi kuliko baba yake. Na ndiyo maana unapomtishia chochote, mtoto huyu anakwambia nitakwenda kukusema kwa baba. Anaamini kwamba baba yake ni mwenye nguvu kuliko mtu mwingine yeyote hapa duniani. Ndugu zangu, sisi nasi kuna muda imani yetu kwa Mwenyezi Mungu inafanana na imani ya mtoto mdogo kwa baba yake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa kila kitu, ndio maana katika shida na matatizo yetu tunakwenda kumkimbilia yeye, tukiamini kwamba atatusaidia. Lakini mtoto mdogo anapomshuhudia baba yake akishindwa na baba mwingine, imani ya mtoto huyu kwa baba yake inapungua. Anaona kwamba kumbe kuna baba mwingine mwenye nguvu kuliko baba yake. Sisi nasi tunapopitia changamoto mbalimbali, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu inapungua. Tunaona kwamba kumbe kuna watu wengine wenye nguvu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu tusifananishe na imani ya mtoto mdogo kwa baba yake, kwa sababu baba anaweza akapigwa na baba mwingine, lakini Mungu hawezi kushindwa nguvu na miungu wengine, kwa sababu hata hao ambao tunaamini huenda wakawa na nguvu kuliko yeye, bado wameumbwa na yeye. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa tunapopitia changamoto mbalimbali, tuzidi kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa yote na ni mwenye nguvu kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu vitu vyote viliumbwa naye. Hata hao ambao tunahisi wana nguvu kuliko yeye bado waliumbwa na yeye. Tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu isishuke wala isipunguzwe na kitu chochote.